Je, wajua na Lizzy Ability.
Yes, mtazamaji wa Machupa TV, karibu katika Je Wajua na Lizzy Ability. Leo katika Je Wajua, nataka nikujuze kuwa unaweza kufika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa kutumia usafiri wa anga. Hebu twende ukamsikilize mmoja ya mwakilishi wa shirika la ndege akieleza ni namna gani unaweza kutumia usafiri huo.
Kwa majina kamili naitwa John Adam Limo. Nafanya kazi na Coastal Aviation hapa Seronera. Ni nafanya kama ground handling. Yeah. Coastal Aviation ni shirika la ndege linalohusika hasa na usafirishaji wa wageni. Na tukizungumzia kutoka hapa tulipo Seronera, ambao ndo uwanja ambao uko busy sana kwa Serengeti na hata Northern Circuit. Tunaposema Northern Circuit tunamaanisha upande mbuga zote za north ya kutokea Arusha huko ukienda Ngorongoro, Manyara, Serengeti, Tarangire. Ya, kwa hiyo kutokea hapa tunaruka au tunapokea wageni kutokea Arusha, Zanzibar, Dar es Salaam, Lake Manyara na nchi za nje kama Nairobi na Rwanda Kigali. Lakini pia tunaruka viwanja vyote vya ndani ya Serengeti. Naposema mgeni, unajua naongelea utalii. So mtalii ni mtu yoyote anayetoka kwenye mazingira yake na anaenda mazingira mageni kwa ajili ya either ya kujifunza, kupumzika au kufurahia maisha. Kwa hiyo hata Mtanzania pia ni mgeni, anapotoka nyumbani kwake akija huku tunamhesabia ni mgeni. Kwa hiyo ni watu wote, watu wote. Lakini nilipokuwa naongelea mgeni ni kwamba ninapoongelea hasa hasa, unajua imekuwa ina base kwa hawa wageni wanaosafiri kutoka nchi za mbali, wakifika huku kwa sababu wanatoka na ndege kubwa. Kwa hiyo wakifika kwenye viwanja kama Kilimanjaro, wakifika Dar es Salaam, kwa hiyo wanaingia kwenye hizi ndege ndogo kuwarahisishia kufika huku sasa. Ya, ni kila siku kuanzia asubuhi saa 1 kamili kutoka Dar es Salaam, ndege inatoka Dar es Salaam saa 1 kamili Zanzibar Seronera, na kuna ndege inatoka Arusha saa 1:45 kuja Seronera. Kuna ndege inatoka Nairobi asubuhi saa 1, kuna ndege inatoka Kigali saa 1, na hivyo hivyo kwa jioni kuna ndege inaenda Kigali jioni, kuna ndege inatoka hapa saa 8:30 kuelekea Kigali, kuna ndege inatoka saa 8:30 kuelekea Nairobi, kuna ndege inatoka hapa jioni saa 10:45 kuelekea Kilimanjaro, na hapo katikati kuna ndege nyingi sana ambao nikianza kutaja moja moja itachukua muda kiasi kwa sababu ni nyingi. Kwa hiyo ni kila siku, iwapo tu tutapata abiria basi ndege inakuwepo. Kwanza ukiachana na mtu kufikiria kuwa katikati ya mbuga kuwezi kuwa na uwanja wa ndege. Ukiachana na masuala ya kusafirisha wageni, kuna dharura. Kwa hiyo hata kama isingekuwa kusafirisha wageni, lazima kungekuwa na uwanja wa dharura, kwa sababu huku mgeni anaweza dhurika, tunahitaji msaada wa haraka. Kwa hiyo kungekuwa na viwanja vya ndege kwa ajili ya dharura. Lakini pia hivi viwanja vya ndege vinasaidia kwa sababu vinaokoa muda, kwa sababu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam inahitaji siku 2, lakini kwa ndege kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni masaa 3 tu, ambapo mtu anaweza akafanya kitu tunaita day trip. Safari ya siku moja, mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaja hapa akaenjoy tunachoenjoy Serengeti na akarudi jioni mjini. Hiyo ni kweli. Unajua kuna dhana kuwa Watanzania kwanza ni waoga. Wanaogopa hizi aina nyingine za usafiri. Mtu yuko tayari kutumia siku 2 kusafiri kwa gari kwa sababu anaogopa ndege. Na tukiwahakikishia tu kwamba usafiri wa ndege ndio unasadikika kuwa ni usafiri salama kuliko usafiri mwingine wa aina yoyote. So kwanza waache uoga, hicho ni cha kwanza. Alafu kitu kingine ni nadhani Watanzania wanaogopa gharama za kusafiri, Lakini sidhani kama kusafiri ni kitu kinachotumia gharama kubwa, kwa sababu kwa kawaida kuna Mtanzania ana uwezo wa kuingia baa na karibu 300,000 kwa muda mfupi. Kwa hiyo sidhani kama sababu ya gharama ni sababu ya kuaminika. Kwa hiyo ni kitu kinachowezekana, ni kujipanga, kwa sababu kwa sisi ambao tuna experience kidogo na wageni, sio sana. Mgeni, sio kila mgeni anayekuja huku ni kwamba ana pesa nyingi sana. Ni kwamba wanajipanga. Kuna mgeni anapanga safari ya kuja Serengeti kwa miaka 10 kwa sababu ni fundi seremala, ni mwalimu huko kwao. Kwa hiyo anapanga, anasema anataka kuja Serengeti lini na itamgharimu shilingi ngapi. Kwa hiyo anajua kwenye bajeti yake anaweka kiasi gani ili afikie malengo ya kuja Serengeti. Kwa hiyo tatizo la Mtanzania anataka akiwaza kuja Serengeti aje kesho. Hilo ndo tatizo.
Kitu ambacho ni kigumu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa.
Zetu ni za uhakika. Na pia ni tunafika sehemu nyingi. Ni sehemu nyingi tunafika kutokea miji yote mikubwa ya Tanzania, tukianzia Tanga, Zanzibar, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Moshi, Arusha, Mwanza, Musoma, kote huko tunapita. Kwa hiyo niwahakikishie kwa usafiri wa Coastal ni wa uhakika. Hata inapotokea emergency, labda kuna ndege imechelewa, inakuwa ni rahisi kufanya ndege nyingine ije kwa haraka, kwa sababu ndege zipo za kutosha, kwa hiyo sio za kusuasua. Kwa hiyo ni uhakika na gharama sio kubwa kama watu wanavyofikiria, kama utajipanga. Lakini ukikurupuka tu useme nataka kwenda Serengeti leo kwa ndege, nataka kwenda Tanga kwa ndege, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu gharama yake sio sawa na ya gari, lakini ni ya haraka na ni ya uhakika.
Hii ni Je Wajua, mimi ni Lizzy Ability. Usiache kusubscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kikengele ili kupata mambo mbalimbali tutakayokuwekea katika channel yetu ya Machupa TV.
Je, wajua na Lizzy Ability.